Mpendwa mtazamaji, karibu katika kipindi cha Neno la Mungu, na leo nataka kuongea kuhusu uongozi wa Roho Mtakatifu. Tuko katika nyakati za mwisho ndugu zangu, na nataka nichukue nafasi hii kuongea na wewe kidogo kuhusu hizi siku za mwisho, kwa sababu tunaona dalili nyingi zinatokea. Tukiangalia hata Israeli, Biblia inasema kwa mtini jifunzeni. Ule mti unapochanua, tunaona vita iliyoko Israeli, tunasikia juu ya matetemeko ya ardhi, juu ya mafuriko, tunasikia juu ya vita na tetesi za vita huko Ukraine na Urusi na maeneo mengine. Na kwa hiyo tunaona kwamba zile dalili zilizotabiriwa nyingi zimekwisha tokea, ukengeufu tayari umekwishaanza kutokea, kama ambavyo tumesikia kiongozi mmoja wa dini kubwa duniani ametangaza kwamba ndoa za ushoga zibarikiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona ya kwamba tuko katika siku za mwisho. Biblia inasema kutatokea manabii wengi wa uongo na watawadanganya wengi, na pia kutatokea waalimu wa uongo. Kuna walimu wengi wa uongo wametokea duniani, kwa hiyo na wakweli wamo. Kwa hiyo inabidi katika siku za mwisho tuwe waangalifu sana, kuwa karibu na Roho Mtakatifu ili aweze kutusaidia kuongozwa vizuri. Kwa leo nataka niongee tu juu ya hiyo kwamba umuhimu wa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na ukisoma kwa mfano katika kitabu cha Biblia Yohana mlango wa 16 ule mstari wa 13a, neno la Mungu linasema, lakini atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Na hapa kweli yote ina maana kweli yote, iwe ni ya kiroho, ya kimwili, iwe ni ya kijinsia, iwe ni ya kiakili. Yani anakuja kutupa uongozi, wanasema kwa Kiingereza holistic, kwa maana ya kwamba unagusa maeneo yote muhimu ya mwanadamu katika ujumla wake. Mimi naamini hata kweli za kiafya anaweza Roho Mtakatifu akakufunulia na ukapata kuona ya kwamba umeijua kweli yote na ile kweli ikakuweka huru. Lakini zaidi tunahitaji kutafuta kuongozwa na Roho Mtakatifu haswa hizi siku za mwisho. Na utaona ya kwamba kwa mfano watu leo wanawategemea wengine kwamba nabii ndio awe kama kiongozi. Hiyo ilikuwa nyakati za wakati wa Agano la Kale. Lakini Biblia inatuambia kwamba sisi tulio katika Agano Jipya tuko kwenye agano lililo bora, tena lenye ahadi zilizo bora zaidi. Kwa hiyo utaona kwamba tuna upendeleo mkubwa tuliopo nyakati hizi za Agano Jipya. Tupo kwenye agano bora na lililo na ahadi zilizo bora zaidi na uongozi ulio bora zaidi. Zamani utaona Roho Mtakatifu kiukubwa, kwa wingi sana alikuwa anakuja juu ya wafalme, juu ya manabii na juu ya makuhani kwa nyakati maalumu, kwa matukio maalum na kazi maalum. Hakuwa Roho Mtakatifu amemwagwa juu ya wote wenye mwili, wale ambao wamemhitaji wakampokea. Lakini sasa katika Agano Jipya tuna kipindi bora, kwa sababu Roho wa Mungu amemwagwa, na wale ambao wanampokea Yesu na kumkubali Roho Mtakatifu wanapokea nguvu, wanampokea Roho Mtakatifu na kujaa na Roho Mtakatifu, na anakaa pamoja nao hata milele. Hata Biblia mahali pengine inasema tumetiwa muhuri kwa Roho wake kama arabuni ya uzima wa ufalme wa Mungu, kama advance ile tayari Roho Mtakatifu anapokuwa nasi kwa ajili ya kutuongoza na kututia kwenye kweli yote. Huwezi kumtumia kama nabii kwamba ndio awe kiongozi wa maisha yako binafsi, ijapo sikatai nabii anaweza kutumiwa kutoa unabii kwa kanisa, kama kulionya kanisa kwa Mungu anasema nini, au kama kuna roho imeingia kwa siri ambayo kanisa ilitambui. Kwa mfano tunaona katika sasa hivi miziki ya Injili mingi utakuta kuna roho ngeni zimeingia huko. Watu wanacheza michezo, miziki ambayo mingine asili yake imetoka kwa adui shetani. Unakuta wanasema tunarudisha zile lyrics za kimungu ziliibiwa, lakini tunasahau ya kwamba chochote kitokacho kwa Mungu Baba ni kamilifu, hakina upungufu, na kwamba mbinguni Mungu, ufalme wa Mungu ndio chanzo cha muziki. Kwa hiyo bado kuna lyrics za kutosha kwa Mungu, hatuna haja ya kwenda kuwazima za ibilisi. Sasa vitu kama hivyo nabii anaweza kulionya kanisa, ni macho ya kanisa. Anaweza akasema neno kwa habari yako binafsi kama kuthibitisha ambacho tayari Roho wa Mungu alikwisha kuwa na kushawishi ndani.
Lakini sio kukuambia jambo ambalo kabisa ndani husikia amani nalo na wala Roho wa Mungu hajakuongoza. Haiko hivyo katika Agano Jipya. Agano la Kale ilikuwa hivyo. Na ukiangalia ndio maana anasema katika Agano Jipya, lakini atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza watie kwenye kweli yote. Sasa kama anakutia kwenye kweli yote, huyo kiongozi mwingine anahitajika wa nini? Yupo pale kulionya kanisa, kukuonya wewe kama kanisa, mtu binafsi, kanisa kama kundi na kanisa kama mwili wa Kristo. Lakini si kwa uongozi binafsi wa kila siku na saa. Mtu mmoja alikuwa anataka kuoa, akamwendea nabii eti naomba uniombee, unitabirie kama niolewe na fulani au la. Nabii akaomba pale dakika mbili, akanena kidogo, akasema ndio, Bwana amesema fulani ni wa mapenzi yake. Hiyo ni hatari sana. Tunatakiwa tuongozwe na Roho Mtakatifu ili nini? Kuna njia za kupambanua. Kwa mfano, amani ya Kristo na iamue moyoni mwako. Roho wa Mungu anaongea na roho yako, na ile roho yako kwa sababu imeokoka inaisikia sauti ya Mungu. Sema shida inakuwa akili kama bado haijabadilishwa, ikafanywa upya, ikalandana na maudhui ya Roho Mtakatifu, kunaweza kuwa na ukakasi wa kutoelewa haraka. Ndio maana anasema nia za mioyo yenu zifanywe upya. Yaani akili zetu zifanywe upya tunavyozidi kulisoma neno la Mungu, zinafanywa upya ili zifanane na mambo ya Mungu. Hata roho yako ikisema, inaposikia kutoka kwa Roho Mtakatifu inakuwa rahisi kupokea na kuelewa. Ukisoma pia katika Warumi 8:14, neno la Mungu linasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Unaona, haijataja wanaoongozwa na Roho wa Mungu na fulani, wanaoongozwa na Roho wa Mungu. Na Biblia inasema Roho wa Mungu pia nini? Akiwa ndani yetu na kujaa, basi yale mafuta pia yataendelea kutufundisha. Kwa mfano ukiangalia Paulo alikuwa na baadhi ya watu wake wa Mungu katika nyumba fulani. Halafu baadaye alikuja Nabii Agabo akaja kuungana nao akawa pale. Basi Nabii Agabo alipokuwa pale akaomba azime mkanda wa Paulo, halafu akajifunga, akasema hivi ndivyo watakavyomfunga mikono na miguu mwenye mkanda huu, kwa maana ya anamtabiria Paulo pale. Na tunaona baada ya Paulo kuambiwa vile, Paulo akawaambia hawa ndugu, mnanihuzunisha na kama vile kumkatisha tamaa. Akawaambia, mimi niko tayari kufungwa Yerusalemu, niko tayari hata kufa kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo tunaona hapa pia pamoja kwamba nabii alimwambia kwamba ndivyo atakavyofungwa kama yeye alivyojifunga kwenye ule mkanda huyo nabii, na ya kwamba wale watu wa Yerusalemu watamtupa mikononi mwa watu wasiomjua Mungu au wasio na Mungu. Lakini Paulo akasema, jamani, msinihuzunishe na kunikatisha tamaa. Mimi niko tayari kufungwa Yerusalemu, niko hata tayari kufa. Na Paulo akaamua ataenda. Na hatuoni popote nabii akimwambia kwamba Bwana amesema usiende au ninakuamuru usiende, kama kumuongoza. Kwa maana kwamba Paulo aliangalia zaidi ile amani ya Kristo moyoni mwake na ule uongozi wa Roho Mtakatifu, akaona pamoja kwamba amefunuliwa haya atakayompata atakwenda. Na tunaona kama nilivyosema awali, kazi ya nabii ni macho ya kanisa, ni macho yako wewe, macho yangu. Anaweza akakwambia yaliyoko mbele ili wewe uchukue tahadhari na uamue kama unaenda au huendi, au utaomba lile jambo lisitokee. Lakini kwa habari ya kukuongoza, mimi naamini kwa sehemu kubwa ameachiwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunajua kama nilivyosema, Agano la Kale ilikuwa wafalme, manabii na makuhani. Kwa wakati mdogo mdogo pia aliweza kuwatokea kama majaji katika waamuzi na kadhalika. Lakini katika Agano Jipya tunaona uongozi wa Roho Mtakatifu ndio unatajwa sana. Kwa hiyo unaweza ukaona nabii atatufunulia mambo, lakini hawezi kibinafsi kukuambia kwamba sasa acha kazi, fanya kazi. Anaweza akathibitisha ambacho tayari unacho moyoni. Lakini kama unaona unakosa amani hicho kitu, basi yawezekana yeye ni mwanadamu, anaweza pia akakosea. Paulo kuna wakati walikosea, akitaka kwa Frigia, Roho wa Mungu anawakataza wasiende huko.
Mpaka baadaye usiku ndio katika maono anaona malaika mtu anamwambia njoo Makedonia utusaidie. Ndipo akatambua hakika Roho wa Mungu anataka aende kule. Kama Paulo alikuwa kiroho vile, na bado alibabaika katika eneo hilo la uongozi, sembuse wewe na mimi. Kwa hiyo kunaweza kuwa na utata kama vile, lakini Roho wa Mungu ndio wa kutoa kauli ya mwisho na amani ya Kristo, na ambayo ina bezi au inalenga kwenye neno la Mungu. Lazima hiyo amani iendane na neno la Mungu. Huwezi kusema Roho wa Mungu ameniongoza nimuoe mke wa fulani, kwamba huyo naona kama ndo alikuwa wangu, huyo ameniwahi tu, halafu ukasema nasikia amani, kwa sababu hiyo ni kinyume na neno la Mungu. Roho wa Mungu hawezi kukupa amani. Kuna amani za kujitengenezea, lakini hizo sio amani za Roho Mtakatifu au za neno la Mungu. Kwa hiyo kwa haya machache ndugu, nitaka tu niongee. Hizi ni siku za mwisho. Kuna manabii wa uongo, kuna walimu wa uongo. Sisemi wote, lakini tuwasikilize, tupime, tuchuje, tuone je, wanayosema ndivyo maandiko ilivyo. Lakini tujue mpango wa Mungu alimleta Roho Mtakatifu kuwa nini? Kiongozi, kutuongoza kwenye kweli yote. Kwa kufikia hapo, Mungu akubariki. Hadi wakati mwingine, usisahau kulike na kusubscribe. Asante.